Mapambano ya Liam Smith yamefika katika kiwango kingine cha juu kabisa. Maneno hayo anasema promota Ben Shalom ambaye anaamini pambano na Chris Eubank Jr. liko tayari na bondia huyo atashinda. Bondia huyo wa Liverpool amebakiza wiki chache tu kukabiliana katika pambano hilo la uzito wa kati na bondia mwenzake wa Uingereza Eubank Jr. mjini Manchester Jumamosi Januari 21, huku bondia huyo Liam Smith akielekea katika pambano hilo la ubingwa wa dunia akiwa na kumbukumbu ya kushinda katika pambano lake la mwisho. Pambano lake la mwisho ni lile alilopigana na bondia Hassan Mwakinyo, ilikuwa ni Septemba 3, 2022, ambapo bondia Hassan Mwakinyo alipoteza katika pambano hilo kwa TKO ya raundi ya 4. Eubank Jr bado anahitaji kushinda katika pambano hilo na kushinda taji lake la kwanza la dunia, lakini Smith tayari amejidhihirishia kwamba kiwango chake ni cha juu zaidi baada ya kutoa mkanda wa WBO uzito wa Super Welter, na promota wake Benjamin Shalom anasema kwamba bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 34 ana kiwango bora zaidi na atamshinda mpinzani wake huyo. Hili ni pambano kubwa na kubwa zaidi kwa Liam Smith. Amekuwa na wakati mzuri, amefanya kila kitu ambacho alikuwa akitamani kukifanya, lakini anakaribia kuwa na msimu mzuri hivi karibuni. Shalom aliambia Sky Sports alipozungumza nao. Miezi 12 iliyopita kwake imekuwa miezi 12 bora zaidi. Kwa hiyo watu watakuwa wanafurahia kumuona akirejea tena ulingoni. Ni mmoja wa mabondia wenye akili sana. Naweza kusema katika ndondi za Uingereza kwa sasa ni bondia anayefanya vizuri zaidi, na pambano lake tayari lipo, kila kitu kimekamilika. Hili ndilo pambano ambalo alikuwa akilitaka zaidi. Liam ni bondia mkubwa, atakuwa na raha zaidi akishinda pambano hili. Nadhani ni pambano ambalo anajisikia raha zaidi kwa sasa kuliko mapambano mengine aliyowahi kuyacheza wakati wa maandalizi yake. Ninaamini mashabiki wa kweli wa ndondi wanajua hili ni pambano la kweli. Kwa asilimia 50 kwa 50 yeye anaweza kuwa bingwa. Liam kama ninavyosema ni bondia mwelevu. Jambo moja ambalo nina uhakika nalo, wote wawili ni mabondia wanaokuja kwa kasi zaidi. Ninafurahi kwamba mabondia hao wanakwenda kukutana. Hili ni pambano la kweli, ni pambano ambalo mashabiki wa ndondi wana hamu nalo. Haya ni majina mawili makubwa katika mchezo huu wa ndondi. Liam Smith, bingwa wa zamani wa dunia, amefanikisha mambo kadhaa ambayo nadhani Eubank Jr atataka kufikia mwaka mmoja au miwili ijayo. Kwa hiyo nadhani ni pambano sahihi kwa wakati sahihi. Smith anacheka madai ambayo ameyasema bondia Eubank Jr kwamba hachukulii kwa uzito mkubwa pambano hilo. Hata hivyo, anaamini bondia huyo anazuga tu kwa kuwa anafanya mazoezi makali, ukizingatia hivi karibuni alifanya mazoezi mpaka siku ya Christmas, wakati ni siku ya mapumziko. Hata hivyo, Smith anasema kwamba endapo kutakuwa na pambano la marejeano, basi pia atamchapa bondia huyo. Nadhani Anfield inaomba pambano. Kwa hivyo nadhani ikiwa kutakuwa na wakati mzuri na kutakuwa na motisha katika pambano hili la kwanza, basi tunaweza kurudiana tukiwa huko Anfield. Nina uhakika kwa 100% nitampiga Eubank Jr. Na kama kuna lolote ama kupunguza uzito, basi nitafanya hivyo. Nitakuwa wazi kwa chochote kile. Nina uhakika nitampiga Chris Eubank Jr, alisema Liam Smith. Wakati huo promota wa Liam Smith Benjamin Shalom aliongeza kwa kusema kwamba tunataka kuona kazi inakuwa bora zaidi kati ya mabondia hawa Eubank Jr na Liam Smith. Hakika ninataka kuona Smith akimpiga Chris Eubank Jr. Ni mtu ambaye ana ushindani. Liam yuko tayari kwa uzito wa kati. Pambano lake la mwisho lilikuwa la uzito wa kati na sasa yuko tayari kwa pambano hilo na hawezi kurudi nyuma. Ni pambano kubwa sana, ni pambano ambalo Liam alikuwa akilitafuta kwa muda mrefu, ni pambano ambalo Chris analipenda kwa sababu anajua ni pambano kubwa sana. Liam ana mashabiki wengi kaskazini magharibi na Liverpool. Yeye ni bingwa wa zamani wa dunia, amekuwa akifanya vizuri hata katika mapambano ya maonyesho, alisisitiza promota huyo. Sasa nikupe rekodi za mabondia hawa wawili. Chris Eubank Jr ni bondia ambaye ameshapigana jumla ya mapambano 34, ameshinda mapambano 32 huku 23 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano mawili. Ni bondia mwenye hadhi ya nyota 5, namba 1 nchini kwao Uingereza katika uzito wa middle kati ya mabondia 126. Namba 2 kwa dunia kati ya mabondia 1464. Ana umri wa miaka 33. Sasa anakwenda kupambana na bondia Liam Max Smith katika pambano litafanyika tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Kwa upande wa bondia Liam Smith, yeye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 5, pia ni bondia namba 1 nchini kwa Uingereza kati ya mabondia 123 katika uzito wa Super Welter, lakini kidunia ni bondia nambari 5 kati ya mabondia 1957. Ameshapigana jumla mapambano 36, ameshinda mapambano 32, huku 19 akishinda kwa KO na kupoteza mapambano matatu na pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Pambano lake la mwisho ni lile alipigana na bondia Hassan Mwakinyo, ambapo bondia Hassan Mwakinyo alipoteza kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12, huku pia akifanya vizuri katika pambano ambalo lilicheza na Jesse Vargas lililofanyika tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2022 aliposhinda kwa TKO ya raundi ya 10 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Sasa nakwenda kupambana na Chris Eubank Jr katika pambano la raundi 12 lililofanyika tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Nini mtazamo wako kuhusiana na pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz.